Kuna hizi hapa shutuma ambazo zimewekwa na Wakazi kuhusiana na Baba Levo, na yeye akizungumza kwamba Baba Levo ni mwizi. So wameposti picha yake hapa na kuandika Baba Levo ni mwizi. Wanasema wanaweza mtoa mtu uswahilini ila huwezi utoa uswahili ulio ndani yake. Ndiyo haya. Baba Levo akaenda Marekani, watu wamemkaribisha na kumuonyesha hospitality. Wamemzungusha na kumkaribisha na kuhakikisha anapata great experience. Wakampa vitu vyao awaletee ndugu na jamaa zao Tanzania. Jamaa kaviiba akidai vimeibiwa. Shameful, iPhone na iPad za Musa wa New York. Baba Levo rudisha. Alafu alivyomjinga anasema vimeibiwa Uturuki. Kweli shule muhimu. Email namba za vitu zinasoma ziko Bongo, alafu yeye anadai vimeibiwa Uturuki. Au sio? Akaandika shame. Ina maana Wasafi hawakulipi vizuri hadi unaamua kuwa na tamaa na wizi wa kijinga hivyo, tena kwa watu waliokusaidia. Ujue ulivyomzihaki Shilole na mambo ya kupika. Shisha alinipigia simu na kumaindi sana, ila nikasita, maana sikutaka kuingilia sana ishu zako. Ila sasa umefanya jambo la aibu sana, lazima tuseme. Sio tu huna fadhila kwa kina Shishi, bali ni mshenzi wa tabia na mwizi. Akaitagi Silent Ocean hapo, ambayo ni kampuni ambayo Baba Levo anafanya nayo kazi, kwenye mabano Simba wa Bahari, na makampuni mengine mnayowapa ubalozi watu, ubalozi hawa watu mwe mnaangalia na integrity zao pia, sio umaarufu tu. Kuna baadhi ya wateja mtawafukuza for having people with suspect image in certain community, au wabaki mabalozi huko huko Afrika, sio huku. Wako wakina Roma, Mr Beneficial, Young Dee, Mabest na Izo Business, they can do the job. Nasema eti nimeacha begi airport, wameiba simu. Ulaya uache begi unattended, alafu mtu aje kulipekua na kuiba vitu vya watu tu. Airport gani hii ya Uturuki, Istanbul au kuna mpya? Uongo wa kitoto, bora hata ungesema uli check in. Easy easy na vitakutokea hiyo pua yako kama ngumi ya Twaha Kiduku. Akaandika hashtag I hate thieves, rudisha vitu vya watu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Wakazi amekiandika, na hizi ni shutuma ambazo anazipeleka kwa Baba Levo kwamba iPhone pamoja na iPad, si ndio, ambazo alipewa na jamaa ambaye anaitwa Musa wa huko New York awapelekee ndugu zake. Basi Baba Levo alisema kwamba zimepotea, kumbe email zinasoma ziko Bongo. Umeelewa vizuri. Na Baba Levo alizungumza vimeibiwa Uturuki. Huyu anasema unatoka kwenye hip hop unakuwa modern tarabu. Yeye amemwambia Wakazi. Wanasema hivi Wakazi ni jinsia gani bana? Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema sasa Wasafi imeingiaje tena? Huyu anasema Wakazi kimambe, unachamba kuliko mkono wa kushoto. Amezungumza hivyo. Anasema kumekucha. Huyu anasema huo wimbo unaongeza chachu ya chambo. Huyu anasema wacha kuharibu brandi za watu mweu, una jipya unatafuta attention Mr Nonsense. Amezungumza hivyo. Huyu anasema uliambiwa kama nani? Okay. Huyu anasema mbona misingi ya hip hop huna wewe? Huyu anasema kimenuka. Huyu anasema Wakazi bila Wasafi huendi chooni. Huyu anasema Baba Levo aje hapa mwizi wa simu. Huyu anasema naona ilikuwa na ulazima uhitaji Wasafi. Huyu anasema Baba Levo mwizi wa simu. Okay. Huyu anasema we ni hip hop na hip hop sio kusema hovyo jo. Okay. Huyu anasema kumechangamka tayari. Huyu anasema sasa Wasafi inahusika nini we jamaa naye bichwa box kweli. Huyu anasema brother, ujumbe wako ungekuwa na busara sana kama ungemtafuta mtu kuliko kuanza kuchafua jina na brandi. Alafu kwa nini wapendekezee makampuni watu wa kubrandi bidhaa zao? Nadhani ni muhimu sana kumfuata inbox na sio kumdhalilisha hapa. Unapata nini zaidi ya kujionyesha una chuki? Huwa na kuona mstaarabu, ila hapa umekosea, naomba ufute hii post. Akamtagi Baba Levo pamoja na Mwijaku. Okay. Huyo anasema sawa, umeongea point, ila kwa nini utagi kampuni inayompa mikataba ili akose kazi? Au hiyo kampuni ndo italipa hivyo vitu? Haya, wakishajua so what? Unawapangia watu wa kuwapa kazi, we kama nani kwenye hiyo kampuni? Ndo maana kuimba ujui, kichwa kama bolibo. Comment ni nyingi kweli kweli, comment za watu. Kwa hiyo Wakazi amemlipua Baba Levo na akimtuhumu hapa ni mwizi, arudishe vitu vya watu. Comment yako ni nini kuhusiana na hiki ambacho Wakazi amekiandika? Tuwekee hapo chini. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.